Tulikuwa tunazungumzia uwekezaji wenye tija kwa vijana. Kwa mtu ambaye ndio sasa hivi anaungana na sisi, uwekezaji tulikuwa tumefafanua kwa maana ya kwamba
Uwekezaji ni mchakato au kitendo cha kutumia rasilimali.
Ndiyo. Ndiyo.
Mfano wa rasilimali hizo: pesa, muda, maarifa, ili uweze kupata faida huko mbele.
Kwa hivi vitu vyote vitatu vinategemeana kwamba viende vyote kwa pamoja au kimoja tu kati ya
Unaweza ukakitumia kimoja tu.
Mm.
Yes.
hivyo vitatu?
Mm.
Unaweza ukatumia maarifa tu ukafanya uwekezaji.
Mm.
Hauna pesa, una maarifa.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kutumia maarifa ukafanya uwekezaji.
Aha. Ukiwa na muda pia
Ukiwa na muda pia unaweza ukautumia huo muda kufanya uwekezaji.
Mm. Okay.
Na ukienda ndani zaidi kuna rasilimali mtu.
Mm.
Yaani wewe ni rasilimali.
Mm.
Mimi naweza nikakutumia wewe nikanufaika mimi.
Mm.
kupitia mimi.
Mimi na muda, sina pesa, sina maarifa.
Mm. Mtumie Jackson.
Namtumia Jackson. Jackson ana pesa, inawezekana na maarifa anayo, ila muda hana.
Ndiyo. Ana.
Bwana Yasmani, chukua 100,000 hii hapa.
Mm. Ndiyo.
Nenda kalime mpunga Nyang'hwale huko. Ukishalima mpunga, mimi sina muda, yeye hana muda.
Mm.
Ukishalima mpunga tutapata gunia 100. Kwenye hizo gunia 100, mimi nipe gunia 80, bakiza gunia 20. Kwa hiyo unakuwa umepata faida, umetumia muda wako, umewekeza, umepata faida. Na mimi pia nimetumia maarifa yangu na pesa, ila muda sijaweka.
Mm.
Nimepata nini? Faida. Hiyo ndio maana ya uwekezaji.
Sasa kwa huyu mtu mwenye fedha lakini hana maarifa, ndio nilitamani kujua hapa kwamba mtu anapataje fedha, kwa sababu mtu anaweza kawa na fedha na ukasema kwamba asiwe na muda na asiwe na nini na maarifa, lakini fedha nazo.
Hana.
Hizi fedha zimekujaje? Kwa sababu akili kubwa ndio huleta fedha eh?
Na mara nyingi watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ukiwa na fedha ama pesa pasipokuwa na maarifa ni sawa na bure, kwamba pesa haziwezi zikakusaidia wewe katika kuwezesha na ni ngumu.
Eh. Eh. Na ni ngumu kupata fedha huna maarifa.
Okay.
Umezaliwa katika familia ya kitajiri au familia yenye uwezo, yenye pesa.
Eh. Ndiyo.
Bahati mbaya mzazi ametoweka, umebaki wewe.
Mm.
Amekuachia pesa.
Mm.
Hapa amekuachia tu urithi. Kwa hiyo pesa unaweza kupata kwa njia ya urithi. Ukawa hujatumia muda, hujatumia akili, umekuta tu Chris kwenye akaunti milioni 500 amekuachia baba na mama.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Tayari unazo pesa hapo.
Mm. Ndio, yeah.
Umepata pesa. Ni mali yako tayari.
Okay. Mm.
Kwenye document imeshaandikwa, hii mali ni ya mtoto wangu, hii mali ni ya kijana wangu.
Mm.
Haujatumia akili hata kidogo, hujatumia nguvu hata kidogo, chochote kile zaidi umekuta wazazi wamedeposit pesa kwenye akaunti yako.
Mm.
Umepata pesa tayari au hujapata pesa?
Utakuwa umeshapata fedha tayari.
Kwa hiyo unaweza ukapata pesa bila kutumia akili wala muda.
Mm. Uwekezaji wenye tija kwa vijana. Tumeshajua maana ya uwekezaji. Unadhani hapa tunamzungumzia kijana. Uwekezaji unatakiwa kuanza kijana anapokuwa na umri gani?
Uwekezaji unatakiwa uanze ukianza kujitambua, ukianza kuwa na akili.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukipata akili tu ya kwanza kujua hiki ni hivi, nahitaji kuishi hivi, una plan future yako, unatakiwa uanze kufanya uwekezaji.
Mm.
Na uzuri uwekezaji sio lazima uwe na pesa.
Rich One.
Yes.
Yeye alianza kuwekeza ukiwa na umri gani?
Kabisa nimejifunza kwa wazazi wangu kwa sababu walikuwa ni wajasiriamali kwa muda mrefu.
Eh?
Yeah, hiyo unajua inasaidia sana. Unaona tu ukiwa mdogo kwamba watu wangu wa karibu, wazazi wangu, labda kaka zangu, watu fulani wanafanya kitu fulani. Kuona unakuwa unajifunza pia kupitia wao. Unajua tunazungumzia kwamba watu wa karibu waliokuzunguka kama wana IQ kubwa labda ya biashara, business mbalimbali, ujasiriamali wowote ule, wana uwezo wa kusaidia kimawazo hata. Nasema kumbe na mimi nikija kuwa mkubwa. Kwanza wewe mwenyewe unakuwa unatamani automatic kwamba kumbe na mimi nikija kuwa mkubwa na mimi natamani niwe kama fulani, niwe kama fulani, nifanye kitu kama nifanye biashara fulani.
Mm. Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi baada ya ile kilichokuwa kinanibana ni shule. Nilipomaliza shule tu
Ukawa mwekezaji.
nikawa mwekezaji.
Uwekezaji umefundishwa na wazazi wako.
Wazazi wangu na watu wa karibu pia waliokuwa wametuzunguka.
Mm.
Ambao unatamani uwe kama wao, ambao wameendelea, lakini sio watu wote waliokuzunguka kwamba unatamani uwe kama fulani fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine ni vibaka, kwa hiyo ndio utakuwa wachambue sasa bana kwamba huyu tabia yake is not best, huyu nadhani sahihi.
Mm. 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 Mm.
Ndio yaani anakuwa kama vile role model wako wa maisha.
Unajua mnaposema kwamba mlianza kuwekeza, Kuna kijana ambaye anajiuliza kwamba hawa watu bwana walianza kuwekeza wakiwa na mitaji mikubwa sana. Ninyi uwekezaji wenu ambao mnauzungumzia humu ndani ulikuwa ni uwekezaji wa aina gani na ulikuwa na mtaji kiasi gani pengine nini?
Uwekezaji nimeanza kuwekezewa na wazazi baada ya kuzaliwa. Mzazi alianza kunisomesha. Kumsomesha mtu ni uwekezaji. Elimu, kumpa mtu elimu ni uwekezaji. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa nimepelekwa primary, secondary mpaka chuo. Mzazi anawekeza hapo. Anatumia pesa zake. Matokeo yake nimekuwa mtaalamu wa masuala ya ardhi. Yes, naanza kuvuna faida sasa hivi. Kwa hiyo uwekezaji unaanzia chini kwa mzazi, anaweza kukuwekezea mpaka unapofika anza kujitambua wewe, ukaanza kujiwekezea pia. Uwekezaji una sehemu tofauti tofauti nyingi.